Ukikaa muda mrefu kwenye tendo alafu haujamwaga, na wakati unapotaka kumwaga unajikuta haumwagi kitu au unamwaga upepo, hali inatokana na nini? Ndio swali letu. Sasa hapa iko hivi ndugu yangu, kuchelewa kumwaga kunasababishwa na vitu vingi, na wakati mwingine inaweza ikawa ni kawaida pia. Kwa hiyo tulia, unisikilize kwa umakini, naamini utanielewa. Iko hivi, kuchelewa kumwaga kunatokana na vitu vingi, na kati ya vitu vikubwa ambavyo vinasababisha mwanaume achelewe kumwaga ni pamoja na ile hali ya kujikuta unawaza sana vitu vingine nje na tendo la ndoa. The way unavyo concentrate kwenye raha unayopata wakati wa tendo la ndoa ndivyo the way unavyo influence kumwaga mapema wakati unaposhiriki tendo la ndoa. Kama kuna mtu ambaye amewahi kufuatilia hichi kitu atakuwa ni shahidi. Yaani the way unavyokuwa una concentrate zaidi kwenye raha wakati wa tendo la ndoa ndivyo unavyokaribisha kumwaga mapema. The way unavyohamisha akili yako nje na tendo ndivyo unavyochelewesha kumwaga. Kwa hiyo hali hii pia inachochea hali ya kuchelewa kumwaga. Lakini hali ya kuchelewa kumwaga pia inaweza ikasababishwa na ile hali ya kujikuta unashiriki tendo mara kwa mara. Yaani asubuhi umeshiriki tendo, mchana umeshiriki tendo, jioni pia umeshiriki tendo la ndoa. Hali hii inasababisha utengenezwaji wa mbegu za kiume uwe ni mdogo. Hali hii itasababisha uwe unachelewa kumwaga zaidi kwa sababu mbegu ziko kwa kiwango kidogo kwenye korodani. Okay? Sasa hali ya kushindwa kumwaga kabisa unajikuta unatoa upepo. Hali hii inatokana na nini? Moja ya visababishi vikubwa ambavyo vinapelekea changamoto hii kutokea ni ile hali ya kuwa unakuta sometimes uliwahi kufanya hii operation ya tezi dume. Operation ya tezi dume, mara nyingi hawa watu wanatokewa na ile hali ya wakati anapotaka kumwaga, badala ya kumwaga shahawa kwenda nje, shahawa zinaingia kwenye kibofu cha mkojo. Kama ulifanyiwa operation vibaya huwa inatokea hali hii. Ingawaje hata kama kufanya operation inaweza ikatokea hali hii. Na ikiwa hivyo endelevu, yani unajikuta hautoi mbegu kabisa au unatoa upepo, ikawa ni endelevu hii hali, basi itahitaji ushauri wa karibu na madaktari. Kwa hiyo kiushauri zaidi utachukua namba kwenye bio au utafika hospitali kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi juu ya changamoto yako.